Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Na kama ambavyo unavyotazama mtandaoni sasa hivi kumetaradadi baba, mambo ni hivi, mambo ni fire. Yaani hapa poi kila mtu anazungumza ishu yake, na ishu ambayo imetufanya wengi tuko busy sasa hivi ni ishu ambayo inamuhusu Roma Mkatoliki ambaye ameposti video akiwa na washikaji zake Kala Jeremiah na Nay wa Mitego, alafu wanaonekana wamba kama wametulia hivi naye kwenye pozi moja hivi kwenye picha, alafu baadaye picha hiyo hiyo ukislide, unasema sweep left, ukisweep left au swipe left, unamkuta jamaa amekaa peke yake amewafuta washikaji zake. Wadau wengi wakasema bwana, unajua Roma amefanya hivyo kwa sababu wanaye siku hizi wafanye miziki ya harakati. Kala Jeremiah ameposti jana bwana, amehamia CCM. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa mimi inabidi nimtafute mmoja mmoja nipige naye story, na kwenye laini yangu simu yangu inamtafuta Kala Jeremiah. Atakuwa ni mtu wa kwanza leo kuzungumza naye na kupiga naye story ili atuambie kwanza yeye amepokeaje wa ujumbe wa Roma, kama ameuona, na kama bado hajauona, si ni watu wa kumfikishia tu taarifa. Tupate taarifa tujue mwenetu anasemaje. Ngoma ina blink hiyo, hatujajua kama ina blink kutokea Rock City Mwanza au wapi. Kala Jeremiah,
Niambie mzee.
shwari sana mzee baba.
Ah, niko vizuri ndugu yangu.
Sawa, kuna kitu kimenifanya nikupigie simu sasa hivi rafiki yangu. Kuna post ameposti mshikaji wako Roma.
Ndio nilikuwa naiangalia hapo, huwezi amini.
Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yuko na wewe na Nay wa Mitego, alafu ukiswipe left anaonekana amekaa peke yake. Kama umesoma comment nyingi, watu wengi wanasema kwamba Roma amemaanisha kwamba nyinyi bwana siku hizi sio na harakati bwana, mmeungana na chama tawala. Sasa sijajua chama tawala na harakati vimeingiliana vipi, lakini watu wengi wamehusisha hiyo picha na tukio lako la jana. Kwa mfano, nimeona ile picha yako jana, si juzi, video ile.
Anyway, iko hivi. Mimi nimeona pia, nimeona tena, ndio nilikuwa naiangalia hapa sasa hivi. Sasa ninaweza kukiona hapo mimi. Kwanza ni mawazo ya watu tofauti tofauti wamewaza ile picha alivyoiweka. Roma tu katumia taswira. Ukiwa unajua vizuri Kiswahili unaelewa maana ya taswira. Yaani ni kwamba anakuacha wewe uamue hicho kitu ni nini. Lakini siamini kama Maya Roma kamaanisha vile ambavyo watu wanamaanisha. Kwa hiyo na unawacha watu wafikiri wanavyoweza kufikiri. Picha ile ni picha ambayo kweli tulipiga kipindi cha, nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha kampeni za mwaka 2015. Kipindi cha kampeni za mwaka 2015, ni kweli ilikuwa ni kipindi fulani ambacho kweli kabisa kilikuwa ni kipindi cha moto sana. Kulikuwa na upinzani fulani hivi wa nguvu, wenye nguvu kubwa sana kutoka kwa mzee Lowassa, Mungu amlaze mahali pema peponi. Na ilitokea kama bahati sisi tukawa ni washikaji zake sana mzee. Sisi yani hiyo mtu tatu tulikuwa wanaye sana, yani alikuwa mwanetu sana yani. Kwa sasa yani ile kitendo cha yeye kuwa mwanetu sana, tulimsapoti akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ukirejelea kwenye kumbukumbu, siku anaenda kutangaza nia Arusha, mimi na Nay wa Mitego tumeperform kwenye jukwaa la CCM mwaka 2015 hiyo. Yaani kuweka rekodi sawa. Tumeperform kwenye jukwaa la Chama cha Mapinduzi Arusha pale uwanjani, mtu imejaa inyomi ya hatari. Mzee Lowassa anatangaza nia ya kugombea ndani ya chama chake.
Tubaki hapo kwanza kwa sababu kuna watu wanaweza wasielewe vizuri. Rudia tena, unasema mwaka 2015 wewe na Nay wa Mitego mkiwa Arusha mliperform kwenye stage ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndiyo. Narudia tena. Hiyo picha si ya mwaka 2015 unayoiona hapo.
Ndio.
Hapo ni Morogoro. Lakini kabla ya hapo sasa, mwaka huo huo na mwezi huo huo, no, mwezi wa nyuma yake, nadhani mwezi mmoja nyuma yake, mimi na bwana Nay wa Mitego tuliperform kwenye jukwaa la Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Vile vile tukiwa vile vile watu wanatuona wanaharakati vile vile kama ambavyo walikuwa wanatuona. Ndio maana kwa hivi watu hujisahaulisha, watu hujisahaulisha na watu huhitaji kukumbushwa. Sasa kwa sababu sisi tunaweza kuwakumbusha, tunawakumbusha kwamba mwaka 2015 mimi na Nay wa Mitego tuliperform kwenye jukwaa la Chama cha Mapinduzi Arusha kumnadi mshikaji wetu sana Edo jukwani ili watu wamunge mkono. Hiyo ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Hapo bado tulionekana ni wanaharakati. Unajua kwa nini tulionekana ni wanaharakati? Ni masuala ya nyakati.
Yaani watu wanatafasiri harakati kama upinzani. Hiyo ndio tofauti ya ninayoiona mimi inayoleta mkanganyiko. Harakati ni kitu tofauti kabisa na upinzani. Harakati ni kuangalia maslahi ya watu, sio kuangalia maslahi ya chama. Kwa hiyo ukiona chama fulani kwa kipindi fulani kinaegemea kwa watu, kina msaada kwa watu, unakisapoti bila kujali hicho chama kiko madarakani au hakiko madarakani. Au ukiona ndani ya chama hicho, chama A tuseme, kuna mtu unamuona kabisa huyu anaweza kuwa mkombozi, unamfuata yule yule kwenye chama kile kile, hata kama kina ubovu kiasi gani. Na kutolea mfano, mwaka 2015 ulikuwa ukipita umevaa shati la CCM mtaani, unaweza kupigwa au kuchaniwa nguo. Uongo kweli?
Yaani kipindi cha miaka 2015, sio?
Yes, kampeni zile za mwaka 2015 ulikuwa ukipita umevaa nguo ya chama barabarani, unaweza kupigwa au kuchaniwa nguo. Ndio kipindi ambacho mimi na Nay tulisimama jukwani kwenye chama la, kwenye jukwaa la CCM na tukaimba. Kwa hiyo ni habari za namna tu ya kufikiri na namna kupeana tu ujumbe unavyotakiwa. Sasa narudi kwenye hiyo picha sasa. Nilikuwa nataka kwanza niweke sawa kwamba hatujawahi kuwa tofauti na tulivyo leo. Mimi binafsi na nikijiongelea sijawahi kuwa tofauti na nilivyo leo. Niko vile vile. Ukifuatilia ni toka nimeanza mimi sanaa yangu, ugomvi wangu mkubwa au kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakipinga na kukipiga vita sana sana kwenye nyimbo zangu ukisikiliza ni kwa 90% ilikuwa ni ufisadi,
Ndio.
wizi wa mali za umma. Na nilikuwa nikiangalia, lazima ukiwa unaona tatizo, you have to come up with a solution, my brother. Huwezi kuja na tatizo tu, unaleta tatizo tu kila siku. Hata kama wewe ni baba nyumbani, ni lazima unapoona mtoto ana changamoto fulani, lazima uwe na suluhisho. Kwa hiyo katika kutafuta masuluhisho tulitafuta, kulikuwa na watu mbalimbali tulikuwa tunaona kwamba tunaweza tukawaunga mkono. Kwa hiyo inapofika leo, mimi sijui, sijaongea na Nay muda mrefu kidogo, na mara ya mwisho nakumbuka nimeongea na Nay na of course nilimtafuta kwa mbinde sana, kwa sababu kipindi hicho alikuwa anatumia simu. Sijui kama sasa hivi anatumia simu. Ni wakati wa kimsiba mzee rafiki yetu mzee Lowassa alipaswa aingize vocal kwenye wimbo. Sasa mimi ndo nilipewa jukumu la kufanya hiyo kazi yote. Kwa hiyo nilihangaika sana kumpata, tulimtafuta kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba mpaka tukampata. Na tukaenda tukarekodi na tukasafiri naye mpaka Arusha na tukarudi tukiwa kabisa pamoja kwenye gari moja tunapiga mastori, mwanangu kabisa. Yaani ndugu yangu, yaani unajua hao unaoona hapo hao kwenye hiyo picha ni ndugu zangu kabisa.
Sawa sawa.
Yaani kwa vyovyote vile ni ndugu zangu. Kwa hiyo sijui kama yeye mpaka sasa, hiyo kwa sababu ndo nimeona, sijui yeye kama mpaka sasa, na mimi kwa kweli nilishamshawishi sana sana kuungana kuisaidia nchi kwa maana ya kuisaidia kiuhalisia, achana na zile tano ngumu tunazokutana tunapeana kwamba wewe ni mwanaharakati, wewe ni mwanaharakati. Mwanaharakati halisi ni yule anayeangalia kwamba kuna movement inafanyika. Mimi JR nikiwa nataka kukusaidia wewe na kusaidia kitu fulani unastaki hapo hapo, na kusaidia kitu fulani unastaki hapo hapo, sinatakiwa ni change my mind ili nikusaidie kama kweli nalenga kukusaidia, si ndio?
Ndio.
Tulipokuwa tunaimba nyimbo hizo ngumu ambazo wao leo wanazitaka, ambazo zipo YouTube wanaweza kuzisikiliza, tulikuwa tunataka waamke kwa namna moja ama nyingine, wabadilike kwa namna moja ama nyingine, lakini tulipoona kwamba hakuna mabadiliko kwenye hiyo lengo, kwamba tuwasaidie watu na lengo letu ni kuwasaidia watu, sisi tena sio wajinga wa kuendelea kufanya kitu ambacho hakina msaada kwa watu. Tukaona change approach. For example, mimi nili change approach baada ya kuona kwamba ninahamasisha watu kwenye engo ambayo haina msaada kwa sababu hawahamasiki hata kwa nukta. Nikaona ni change niende kwenye kuisaidia moja kwa moja jamii. Yaani sasa nije na nyimbo ambazo zinaleta solution, sio kuomba msaada kwa mtu. Ndio nakuja na manyimbo kama Wanandoto, manyimbo kama Kijana, nyimbo ambayo inaenda moja kwa moja inamgusa mtu, inambadilisha moja kwa moja, anafanya, anafanikiwa, anasogea sehemu fulani. Ndio nikaja na hiyo wimbo kwa sababu niliona ndio wimbo ambayo ina work, inafanya kazi. Na ukiniuliza mimi nitakwambia mafanikio yangu makubwa kuisaidia jamii yangu yameanzia hapo. Yameanzia kwenye wimbo huo wa Wanandoto. Ndio naweza kukwambia hivyo, na nikiwa najiamini kabisa, hata ukifanya research utagundua nikisema ndio hicho. Mwanzoni kweli tulikuwa tunaimba hizo nyimbo, lakini nini kilikuwa kinafanyika? Kuna revolution ilikuwa inafanyika. Revolution kubwa ilikuwa inafanyika tukikutana na JR alipa kitano kubwa ngumu. Tumeshakuwa watu wazima sasa, hatuwezi tena kupoteza muda kumbegi mtu. Tunatakiwa tupoteze muda kuwasaidia watu. Tunaisaidia sababu zipi? Hatuna muda tena wa kuendelea kupoteza kudhani kwamba tunataka kwa sababu kama mimi kwa mfano nataka nini tena? Nataka kwamba sasa mtu anione mimi mkali, kwani mtu ajui kama mimi ni mkali?
Mtu ataniona mkali pale ambapo nitakuwa nimefanya kitu fulani kwenye jamii, kimesaidia, kimesogeza taifa langu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hapo nadhani ambapo mimi ndo naposti. Kwa hiyo hizo idea za watu na nini, unajua watu wanataka sana kusikia nyimbo fulani, yaani wanataka sana, yaani kama mimi nakutana na watu wanatoka mtu analia, mali nyimbo kaka, tu hata moja ile nyimbo, sasa tu hata moja ile nyimbo, then what? That's my question. Then what? Baada ya hapo
Kala unasema kwamba nyimbo za harakati Bongo hazina msaada kabisa, yaani ni mnaimba lakini watu
hazisaidii chochote. JR, I am assuring you, mimi ndo nilianzisha hizo harakati za, of course kaka zetu huko nyuma walikuwa washafanya, lakini haikuwa ile, yani kwenye ile kung'ata meno katika kumpiga mtu, unampiga mtu moja kwa moja bila kumpuliza puliza. Zamani kaka zetu walifanya, lakini kuna namna fulani walikuwa wanapuliza na nini na nini. Mimi nakumbuka wakati nampelekea demo ya wimbo wa taifa na Kaya Sinza, alikuwa anakaa Sinza kipindi hicho, sikumkuta pale nyumbani, nikaiacha ile demo. Nakumbuka alikuja kusikiliza ile demo, alinipigia. Kumbuka na Kaya alikuwa ashatoa wimbo tayari wa Mr Politician, lakini alinipigia akaniambia, oya, mwanangu, hatuwezi kuzingua kweli, mbona hii imezidi sana, mbona hii yani yeye kabisa alikuwa anaona kabisa kama kuna kitu yani hichi sio, haikuwa kawaida. Yeye mwenyewe mtu ambaye tayari alikuwa ashafanya kwenye hiyo engo. Kwa maana yake nini? Maana yake nilikuja katika engo ambayo haikuwepo. Na baada ya muda fulani, baada ya miezi miwili nadhani, akatokea Bwana Roma, naye akaja kwenye njia hiyo hiyo. Nikaona okay, nimepata mtu wa kwenda naye sawa, tukawa tunaenda sawa, tukawa tumepiga hizo engo. Leo mtafute Roma muoje hizo engo, yeye mwenyewe akueleze katika uhalisia. Roma hata watu wanaomtafsiri wanamtafsiri vile ambavyo wao wanamtafsiri, lakini Roma ninakuhakikishia katika mtu sasa ambaye anajiona hizi harakati za kiboya kuliko hata mimi, nadhani Roma ndo anaziona za kiduanzi zaidi kuliko hata mimi, kwa sababu hazina msaada wowote, hazina msaada kwa watu, kwa sababu lengo letu sisi alikuwa, kwa sababu kumbuka brother, tulikuwa tunafanya hizo harakati kwenye hali ya kujitoa, unakusanywa na familia, wanakusanyika wajomba na mama hapo, wanalia machozi, wanakwambia usifanye hivi nyimbo, mbona unatufanyia hivyo, wewe unataka sisi iweje nini nini, lakini unaambia sikia, Nyerere angesikiliza wazazi wake tusingefanya uhuru leo. Unawajibu hivyo wazazi. Tulikuwa tuko really, tulikuwa tunatafuta solution, lakini solution haikuonekana. Tulikuwa tunapoteza muda kakaangu. Tunafanya nini kama watu wenye akili timamu? Tunaendelea kujipa moyo, tunaendelea kujipongeza, tunaendelea kujifariji. Binafsi mimi huwa napenda sana matokeo kaka, huwa napenda sana matokeo kuliko ngonjera zingine zozote. Ndio maana mimi hata aina yangu ya muziki ninayofanya, hata ufanyaji wangu wa muziki, for example, sasa hivi mimi na miaka 3 sijafanya muziki. Sio sijafanya muziki tu, nimeacha kufanya muziki kwa miaka 3, sifanyi muziki wala show yoyote. Nipo kabisa nimetulia. Na nilisema kwamba sasa kuanzia mwaka huu ndo narudi rasmi kwenye game.
Kwa nini?
Sasa narudi vipi? Nitajua mwenyewe narudi vipi, lakini watu wasubirie, watupokee tutakapokuja. Tukija tunalia, watu walie na sisi, tukija tunacheka, wacheke na sisi, lakini wajue tu kwamba kwenye hizi bato hakuna mtu yoyote amefanya kama nilivyofanya mimi, kama alivyofanya Roma, kama alivyofanya Nay wa Mitego. Hakuna yoyote, niletee yoyote unayemjua wewe kwenye engo yoyote. Watu wengine walikuwa wanafanya hizo harakati kwa sababu walikuwa na hela nyuma yake. Sisi hatujawahi kufanya hiyo kwa mia, kwa mia, mia ya shilingi ile ya chuma. Tukuwahi kufanya kwa mia. Kuna sasa hivi wanaposti mtandaoni huko wanajiona wanaharakati, kumbe wako wanalipwa hela. Man, we've been doing this for real. Yaani mimi ukimbi nakwambia hakuna mtu yote ataniletea mjinga yoyote akaniambia kitu yoyote kuhusu harakati. Hakuna. Kwa sababu tulikuwa tunahama nyumbani, unapata kipindi cha masimu haya, unapigiwa simu zinaitwa private number, hii namba haionekani wala nini, mtu anakutisha lisali nzima anakutisha tu. Lakini akimaliza kukutisha unamtisha na yeye. Unaambia umenitisha, umemaliza sana, mimi nakutisha kwamba nawe utakufa.
Mlikuwa mnawajibu watu wanaowapigia kwa private number kwamba na wao watakufa.
Unamtisha na yeye kwa sababu sasa akikutisha utakufa kaka, unatishikaje sasa? Hivi wewe hapo JR nikikwambia utakufa, kwani ni uongo?
Kweli?
Si utadedi lazima siku moja, utadedi lazima siku moja brother. Kila mtu atadedi.
Ni kweli.
Yaani mimi kunitisha unanitisha, labda uniambie kwamba wewe mwanangu utakaa milele. Hapo kweli utakuwa umenitisha kwa sababu milele, kwa sababu miaka 100 tu yenyewe mwanangu kuna kwa kikongwe. Sasa jaribu kuwaza hiyo milele utakuwa na hali gani? Utakuwa umechoka sana. Kwa hiyo tumepitia mengi sana, watu wangetuacha. Yaani mimi binafsi ukweli kabisa, mimi sijui kama Nay ana nani au la, lakini watu wangejaribu hata siku moja kukaa kwenye viatu vyetu tu kwa muda wa siku mbili. Kuna maisha tuliwahi kuyaishi sisi, kuna namna tuliwahi kuishi sisi, and it was for real. Na sio kwamba vishawishi vilikuwepo, vilikuwepo sana vishawishi tena vikubwa, lakini tulikuwa tunajua kwamba tunafanya kitu kwa ajili ya mabadiliko ambayo hayakuzaa matunda. Hiyo approach sio the right approach, na ndio maana niletee msanii yoyote sasa hivi ambaye anafanya hizo aina ya nyimbo hizo, niletee sasa hivi uone kama mtu sasa huyu yuko straight anafanya hizo aina, hakuna, kwa sababu is a wastage of time.
Sasa kama ni hivyo, wewe umesema ushawahi kumtafuta Roma ukazungumza naye ukamwambia abadilishe approach yake. Wewe upo CCM sasa hivi, ushawahi kumwambia Roma bwana tuungane na Jaramba la Bi Mkubwa?
Mimi Roma hata mara mwisho nilifanya hadi interview mimi, kuna wimbo wake mmoja alitoaga mimi hadi nikaucrash kwenye interview, sio hata nani, sio hata kwamba nimemwambia yeye. Achana na kumwambia yeye, mimi hawa ndugu zangu wote naongeaga nao. Roma tu ni mtata, hawa ni wadogo zangu, ni watata watata tu, mimi nawajua ni wadogo zangu, ni watata watata tu, lakini mimi nawaambia kila siku. Na mimi nikwambie kwa ukweli kitu kingine, kabla Roma hajatokea yale matatizo yalimtokea kipindi cha nyuma kile, tulikaa naye mimi Sinza Lion Hoteli mwaka 2016 mwanzoni, 2016 au 2015 mwishoni, sikumbuki vizuri. Nilimwambia maneno ambayo wewe unayasema sasa hivi kwamba brother, we've been doing this, lakini hiki kitu hakina impact, let's change the idea. Mimi niliongea naye Roma hivi, mimi kwa macho yangu hivi naongea leo mbele ya Mwenyezi Mungu, kama naongea uongo nianguke hapa nife. Mimi I'm telling you brother, I'm real. Mimi siwezi, yani siwezi, yani siwezi, mimi siendagi tu, na ndio maana yani ukifuatilia vizuri hata aina yangu ya ufanyaji wa muziki iko tofauti sana, kwa sababu siendagi, yani there is no way eti mawazo ya mtu au idea za watu wengine zinaweza. Mimi sio yule mtu ambaye nataka nisikike kwanza, mimi sio yule mtu ambaye nataka nisikike kila siku. Hicho ndio nacho Mungu ambacho amenipa ambacho kinanisaidia sana. Mimi nisikike nisisikike, najua mimi ni noma kinoma kaka, yani hakuna tena. Kwa hiyo niwepo nisiwepo, nitoe wimbo nisitoe wimbo, najua nikitoa wimbo muda wowote kama sasa niko serious narudi kwenye game hii hapa, kwa sababu ni Mungu amebless mzee, yani hiyo haiondolewi na mtu. Kama sasa hivi ndo nasikitika kabisa, nawasikitikia kabisa watu ambao wanadhani sijui namna gani, kwa sababu nina mawe kama mvua nimeyaweka ndani, yakianza kutoka moja moja sasa sijui itakuwaje. Maana sasa mimi nimekuja kugundua sasa hivi wanasemaga watu ukiwa kadri umri unavyozidi kwenda kuna makali yanapungua, lakini mimi najishangaa kweli kweli, yaani uchanaji na uchana sasa hivi mzee yaani mimi mwenyewe mpaka nasema sasa huyu ni nani huyu? Huyu katoka wapi tena? Kwa hiyo kuna vitu vizuri tu vinakuja ambacho naweza kuambia. Of course mashabiki wetu wazuri wapo ni wengi balaa, na kiukweli kabisa watusamee sana kwa kuwaumiza, kwa sababu tumekuwa muda mrefu tumekaa kimya, lakini wajue tu kwamba sometimes tunakaa kimya kwa sababu tunataka kufanya mambo mengine kwanza, kutumia nguvu kwenye jambo moja. Wanasema mshika mawili moja uponyoka, lakini nilipromise na narudia tena kwamba mwaka huu ninarudi rasmi kwenye game. Kuna vyuma vitatoka, vyuma vyuma kweli, yani machuma chuma.
Kaka, ni kitu gani kimekupeleka CCM ambacho unaweza ukatumia stage jukwaa hili kumwambia Roma pia akaona kwamba kumbe ni hivi?
Kwanza mimi sijawahi kupelekwa CCM. Unajua hicho ndio kitu ambacho watu wanachanganya. Mimi sijawahi kuwa CCM, sina kadi ya chama kaka. Mimi sio mwanachama wa CCM. Ninamsapoti Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ninaona ana mwelekeo. Unajua nikwambie kitu kimoja, nikikuuliza wewe leo tuseme tu kwamba okay, papa, haya nani rais awe sasa hivi? Ah, kwamba atakuwa bora kuliko Mama Samia. Wewe umtajie. Unajua sio kitu rahisi kama watu wanavyodhania kwamba hivi tu atakuja, vitu oya, alikuwa Magufuli, watu walisema tulikuwa tunatukanwa sisi. Ah, unamsapotije huyo? Ameondoka, ilikuwaje ile? Umeikumbuka ile habari yake alipoondoka mzee yule? Unaikumbuka ile habari? Kwa hiyo sometimes watu wanaona karibu, hawaoni mbali. Na narudia tena, leo sasa tufanye Mama Samia sio rais. Haya, nani awe rais ambaye unamuona wewe sasa anafaa? Kwa hiyo hivi vitu bana, sio yani, haviko, you have to go very deep. Yani unatakiwa upite kwenye manto, uende kwenye core, kule ndo kuna uhalisia. Unaweza kwenda, unaweza kufika hapa katikati, kuna kila aina ya ugumu wa kwenda. Kwa hiyo watu, yani judgment ya nani, of course kila mwanadamu ana mapungufu yake, hakuna mwanadamu yuko perfect. Lazima mapungufu yatajitokeza tu. Hakuna kiongozi duniani alishawahi kufanikiwa kuwa perfect, hakuna. Ndio maana viongozi wote ukisoma vitabu vyao wanakiri walikosea sehemu fulani. Karibu kila kiongozi ambaye kitabu chake ameandika wanakiri kuna makosa aliyafanya. Kwa sababu gani? Ni wanadamu. Kwa hiyo lakini tukiangalia kwamba sasa kwenye mwelekeo wa kitaifa sasa hivi tuko wapi, tunaelekea wapi? Tuko sehemu nzuri sana. Mama anafanya kitu, yani kuna mabadiliko, unaona kuna Tanzania mpya inakuja, unaona kuna mwelekeo tunauona ambao sisi tunaangalia kwa mbele, hatuangalii leo, tunaona kuna mwelekeo. Kwa hiyo tunatamani mtu kama huyo sasa angalau unamsupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa watu wanataka umkandamize. Sasa ukiniambia mimi mkandamize, zamani tulikuwa tunakandamiza na tulikuwa tunawasupport watu. Kuna watu ambao tulikuwa tunawasupport kipindi hicho, tunawataja kwenye manyimbo yetu yale, tukiwaambia kwamba, tukisema kwamba hawa watu ni noma, watu ni watu wazuri, lakini leo hii watu hao wanaonekana wabaya, lakini sisi tuliwe kuwasupport. Kwa hiyo sometimes yani ukuaji, namna ya kuchakata, namna ya kujua mambo, Unaijuaje siasa, unaifuatilia kwa kiwango gani, umeenda deep kiasi gani? Kwa sababu kumbuka kwenye siasa kaka, shati la njano linaweza kuwa jekundu na watu akakubali sasa ni jekundu. Yaani umepiga shati lako la njano, lakini mwanasiasa kaje, yani kwenye siasa kikapikwa kitu, watu wakaambia hiyo shati yako baba ni nyekundu, na watu wakasema ah, nyekundu kweli, haya nyekundu, haya kumbe nyekundu bana. That's politics. Sasa watu wasiende kwenye politics za juu juu, waende deep, waangalie uhalisia.
Sa
Unaweza ukamwondoa kondoo ukaleta chui, unaweza ukamwondoa kondoo ukaleta fisi. Sasa ukileta fisi ndio utajua kumbe mwanzoni nilikuwa niko salama kwenye engo fulani. No way out. Mimi siko huko, nimeshavuka huko, niko mbali sana. Yaani niko mbali sana, yaani siko tena huko kwenye hizo level.
bana, nakuelewa sana Kala Jeremiah. Bi Mzungu yupo? Bi Mzungu yupo bibi yetu?
Bi Mzungu yupi tena?
Bibi yako?
Alifariki bana Bi Mzungu bana.
Da, pole. Lini? Mbona sijui?
Muda Bi Mzungu. Unakumbuka story yake? Nishakusimulia.
Da. Bana, pole sana Kala. Haina noma mwanangu. Nadhani nitakualika basi Chimbo la Hip Hop.
Haina noma mwanangu, one day yes.
Na poa poa.
Poa.